Weka uwe mkuu wa mambo mengi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mheshimiwa Baba Rekta pamoja na stafu yako, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mapadre wenzangu, watawa, waheshimiwa mashemasi na waseminaristi, waheshimiwa wazazi wa wapendwa watoto wetu watakaohitimu siku ya leo, waheshimiwa ambao wametuweka hapa mnaomaliza kidato cha nne, wanafunzi wote na waalikwa wote, Kristo tumaini letu. Basi kabla ya yote, naomba nitoe salamu za pekee kutoka kwa Mhashamu Baba Askofu Olga Mpisa, askofu wa jimbo letu la Lindi na vile vile rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Yeye kimsingi alitakiwa awepo hapa, lakini kutokana na shughuli nyingi za kiofisi ameshindwa kufika. Lakini naomba niwaambie wazi kwamba yupo pamoja nanyi, anawaombea na anasema hongereni sana sana sana, hasa hawa kidato cha nne. Hongereni sana. Waheshimiwa walimu wetu, wazazi na ninyi vijana wa kidato cha nne mliotuweka hapa, kimsingi kuna mambo makuu matatu ambayo inatakiwa tuyafanye siku ya leo. Kwa ninyi vijana 42, nafikiri 42 ambao mtahitimu hivi karibuni, mambo makuu matatu tunashirikishana na hata kuyatafakari siku ya leo. Jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu. La pili ni kuwapongezeni kwa hatua mliofikia, na la tatu ni kuwashauri. Tukianza na hili la kwanza, kumshukuru Mungu. Vijana mliofikia hatua hii ya kidato cha nne, naomba msisahau kumshukuru Mungu. Msidhanie mmefika hapa kwa nguvu zenu nyinyi wenyewe au kwa ujanja ujanja wenu nyinyi wenyewe. Hakika kuna Mungu na Mungu ndiye aliyewawezesha kufikia hatua hii. Kwa hivyo siku hii ya leo sifa zetu kubwa kabisa na za kwanza zimwende nani? Basi naomba tupige makofi juu tukisema asante Mungu. Hapana, hapana. Kumshukuru Mungu hatupigi makofi namna hiyo. Kumshukuru Mungu tunapiga makofi kuelekea juu namna hii. Tunamshukuru Mungu namna hii. Naomba sasa tushukuru Mungu kwa kupiga makofi namna hiyo. Hapo ndio tunamshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu kwamba mmeweza kuja hapa na kusoma seminari. Sio wote wanaosoma seminari. Ninyi mmefaulu kusoma seminari na sio shule nyingine yoyote ile. Kwa hivyo mshukuruni Mungu kwa sababu kuna kitu cha pekee kilichowafanya msome seminari, na hicho kitu cha pekee kilichowafanya msome ninyi seminarini hapa kipo ndani mwenu. Kuna kitu cha pekee kabisa kabisa Na naomba hata ninyi wazazi muelewe kabisa, hawa vijana kuja kusoma seminarini hapa Namupa kuna kitu cha pekee ndani yao. Kusinge kuwepo na kitu cha pekee wangekwenda popote pale. Sekondari ziko nyingi, lakini kwa vile wamekuja hapa Namupa seminari, kuna kitu cha pekee ndani mwao. Na hiki kitu cha pekee kilichomo ndani mwao, tumwambie Mungu asante. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante katika hilo. Tunapomwambia Mungu asante, vile vile ninyi vijana na hata sisi wote tulioko hapa tunanuiwa kuwaambia wazazi wenu asante. Wazazi, asanteni sana. Tunasema asante kwenu wazazi kwa sababu mmewalea hawa vijana kufikia hapo walipo. Ninyi ni mashahidi, sisi sote ni mashahidi. Kuna waliopata zawadi za watoto, lakini mnajua wanachokifanya, ambacho sio agenda yetu leo na wala sina sababu. Kwa vile mmeweza kuwalea hawa watoto kufikia hatua hii, wazazi asanteni sana na Mungu awabariki katika hili. Na kitu ambacho ninyi vijana inabidi mkitambue, wazazi hawa wanatoa sadaka kubwa sana kwa ajili yenu. Wazazi hawa wanajinyima sana kwa ajili yenu. Wazazi hawa wanatoka jasho sana kwa ajili yenu. Kwa hivyo leo mnapomwambia Mungu asante kwamba mmefikia kidato cha 4, naomba tuwaambie wazazi vile vile, wazazi asanteni sana kwa malezi mazuri na sadaka zenu kwa ajili ya hawa watoto. Asanteni sana wazazi. Vile vile tunatakiwa tuwaambie walimu waliowafikisha hapa. Walimu waliofikisha hapa. Sitaki kwenda kule shule ya msingi. Naomba nianzie tu hapa hapa seminari. Katika maisha ya kawaida ya kibinadamu, niwaambieni hakuna mtu anayelaumiwa kama mwalimu. Sijui ni kweli si kweli? Hakuna anayelaumiwa kama mwalimu. Na kama kuna matukano ya chini chini, hakuna anayetukanwa kama walimu. Lakini tukija kwenye uhalisia, hakuna mtu anayefanya kazi muhimu na ngumu na kubwa kama mwalimu, kama walimu. Ukiona watu wanatengeneza madege, ukiona watu wanarusha madege, ukiona majumba ya ajabu yanajengwa, ukiona madaraja maajabu kabisa yanajengwa, ukiona chochote kitu kile ambacho kinatokana na akili ya mwanadamu, ujue kwamba kuna kidole cha walimu. Na ninyi hapa mkiona sisi mapadri tumevalia mavazi kama haya hapa, ukiona mama askofu, ukiona wanani, ukiona walimu, ujue kwamba nyuma yake kuna walimu. Na hawa walimu si wengine kwa sasa hivi kwenu ninyi ni hawa walimu wa hapa seminari ya Namupa. Waheshimiwa walimu wote mliopo hapa mkiongozwa na Mheshimiwa Baba Rekta, hongereni sana sana kwa kazi yenu kubwa mnayofanya hapa. Hongereni sana. Na tunawashukuru sana sana kwa Kwa kazi kubwa mliofanya kwa hawa vijana wetu wanaomaliza siku ya leo na hawa wadogo zetu au wadogo zao walioko nyuma. Naomba msikate tamaa, pamoja na kwamba kazi yenu haionekani, pamoja na kwamba mnatukanwa kichini chini, pamoja na kwamba mnasengenywa kichini chini, ninyi fanyeni kazi yenu kwa sababu Mungu anaona kazi yenu njema mnaifanya. Hongereni sana. Tunapowapongeza walimu, naomba twende kwa wafanyakazi wengine wote. Wafanyakazi wote mlioko hapa, mnaofanya kazi mbalimbali hapa seminarini, mpo wengi, mpo wengi, mpo walinzi, watu wanaofanya kazi bustanini, watu wanaokarabati mambo mbalimbali. Hakika wafanyakazi hongereni sana katika hilo. Lakini katika hiyo kuwapongeza wafanyakazi, naomba niende kwa wafanyakazi wa pekee ambao mara nyingi kazi yao haionekani, na kazi hiyo ni kwa wapishi. Wapishi jamani, naomba tuwapongeze wapishi. Hata wazazi wanachekelea wapishi kwa sababu hawa vijana kila mwaka wanabadilisha suruali kwa sababu wanarefuka na kwa sababu wanapanuka, ni kwa sababu ya kazi ya wapishi. Wapishi, hongereni sana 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 kwa kazi njema mnayofanya hapa seminarini. Mungu abariki sana wapishi wetu. Nimalizie kwa kipengele hicho kwa wanafunzi wengine wote ambao mpo hapa, kwa hawa waliofikia hapa, kwa hakika wamekanyaga mabega yenu au wamesukumwa na nyinyi kufikia hapa. Wanafunzi wengine wote hongereni sana, hongereni sana wanafunzi wote wa Namupa Seminari, hongereni sana. Ndugu zangu, katika hilo kumshukuru Mungu, kuwashukuru watu wa kada mbalimbali, naomba niende kwenye kipengele cha pili cha kuwapongeza. Kuwapongeza ninyi vijana kwa sababu mmevumilia mengi. Sijui kweli si kweli. Kusoma jamani taabu, sisi wengine tunajua. Kwa vile mmevumilia mpaka mwisho, msingevumilia hizi taabu, msingekuwa wanyenyekevu, msingekuwa hapa. Kwa hivyo kufikia hatua hii ya kusema unamaliza kidato cha 4, basi kongole vijana wetu, hongereni sana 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 kwa hilo. Lakini hata hivyo mjue kwamba kitu kilichowasaidieni ni kuwa na nidhamu. Msingekuwa na nidhamu, msingefikia hapa. Sisi wengine vile vile tuna bahati ya kusoma seminari. Seminari jamani, mtu asiye na nidhamu hafiki mbali, huwa anaambiwa, anashauriwa. Sisi uzuri mmoja kanisani huku au seminari huku hatufukuzi wanafunzi. Nasikia wazazi mwelewe tangu siku ile. Hatufukuzi mwanafunzi, ila tunawashauri kwamba mtoke seminarini hapa mwende shule nyingine. Kwa hivyo ninyi ambao hamkushauriwa kutoka, mlikuwa na nidhamu ya kutosha. Kwa hivyo hongereni sana katika hilo, na vile vile tumshukuru sana barekta na hata stafu yake kwa sababu waliwavumilia. Najua kwamba mlifanya mengi ya kienyeji kienyeji hapo katikati ambayo mngetakiwa muondoke, lakini basi wamevumilia yote hayo. Kwa hivyo hongereni sana, na leo tunawapa pongezi tele kwa kufikia hii hatua ya kumaliza. Hongereni kabisa kabisa kabisa. Sasa niende kwenye hatua tatu ambayo ni muhimu kuwashauri na kuwatahadharisha. Hiyo ndio muhimu zaidi. Katika vipengele vyote, hiki ndio kipengele muhimu: kuwashauri na kuwatahadharisha. Bahati mbaya sana kizazi cha siku Ya leo huwezi kusema tu kwamba tunawafundisha, kwa sababu ukifundisha tu mtu anaweza akaelewa asielewe au akachukua asichukue. Lakini mimi naomba niwashauri na naomba vijana mlioko hapa mjitahidi kushaurika katika maisha yenu. Jambo la kwanza katika kuwashauri mmelipata katika masomo tuliyosikia siku ya leo, na hili somo la kwanza kutoka katika barua ya pili ya Mtume Petro kwa watu wote, ile sura ya kwanza mstari wa 3 hadi 12. Kitu muhimu kilichosemwa katika somo lile, msiwe wavivu. Msiwe wavivu. Kwa sababu ni hatari siku ya leo mnaweza mkabweteka kwamba tumemaliza. Tumemaliza nini wewe? Tumemaliza nini wewe? Wewe ndio unaanza rafiki yangu, hujamaliza. Kwa hivyo hiki kipengele cha juhudi ni muhimu sana katika maisha yenu, na utakuwa na juhudi tu iwapo utaacha uvivu katika maisha. Na Petro anasema kwamba msiwe wavivu. Hicho cha kwanza. La pili alichosema, mna wito. Mna wito. Kila mmoja wetu hapa ana wito. Kwa namna ya pekee hawa vijana wana wito, na wito huo ni kumtumikia Mungu katika kanisa lake. Na ndio maana nilisema mwanzoni kwamba mmekuja seminarini kwa sababu Mungu ana lengo maalum na wewe. Una wito. Mungu ana lengo na wewe kijana. Mungu ana lengo na nyinyi vijana katika maisha yenu. Na ndiyo maana amekuleta hapa duniani, na vile vile amekupa wazazi waliokusaidia, na kwa namna ya pekee amekuleta hapa seminarini Namupa kwa sababu ya huo wito maalum ambao Mwenyezi Mungu anao juu yako. Mwenyezi Mungu amekuleta hapa duniani kwa lengo maalum katika ulimwengu mzima na hata katika kanisa. Na lengo hilo ambalo Mwenyezi Mungu analo na wewe katika jamii na katika kanisa, hakuna mtu na wala hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikachukua hiyo nafasi yako. Kwa hiyo naomba sana ugundue huu wito na uwe mwaminifu katika hilo. Ningefurahi sana iwapo ninyi nyote mngekuwa mapadri. Ningefurahi sana. Na nafikiri hata Baba Rekta na wengine wote sisi kama kanisa, kwa sababu tuna uhaba mkubwa sana, tungefurahi sana. Lakini tunajua kwamba si rahisi. Japo inawezekana. Kwa sababu si wote waliosoma na seminari wakawa mapadre. Mmesikia Baba Rekta alisema mwanzoni kwamba hata mgeni wetu rasmi leo alipitia hapa, lakini si padre. Mheshimiwa, hongera sana katika hilo. Hongera kabisa kabisa. Pamoja na kwamba mgeni wetu rasmi alisoma hapa, ametambua wito wake na nafasi yake katika kanisa, hiyo haijatoka. Na hiyo ndio inatakiwa iwe nawe mahali popote utakapokuwa na mahali popote utakapoishi, na chochote unachotakiwa ufanye, ujue kwamba hiyo nafasi ambayo Mungu amekuwekea katika kanisa ipo na inatakiwa uitumikie kwa namna yoyote ile, na mahali popote utakapokuwa na kwa akili za yoyote ipo na uitumikie. Katika kanisa hili au katika kanisa la Tanzania, nisingependa kutaja majina ya watu wakubwa, ila wapo watu wakubwa katika taifa hili wamepitia seminari kwa lengo la kuwa mapadre, lakini hawakuwa mapadre. Lakini pamoja na kwamba hawakuwa mapadre, wamekuja kuwa na nafasi za pekee sana sana katika taifa na katika jamii. Na pamoja Walau mmoja ambaye ni mfadhili wetu, alikuwa mfadhili wetu mkubwa sana. Hivi The Boys imetoka wapi? Waseminari nataka kuuliza, The Boys imetoka wapi? Hamjui? The Boys imetoka wapi? Kwa Mheshimiwa Bernard Membe, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Alisoma hapa hapa kwa lengo la kuwa padre, lakini Mungu ana njia zake, alikwenda kwenye njia nyingine. Hakusahau wajibu wake katika kanisa, na ndio maana ametumikia kanisa mpaka mwisho wa maisha yake. Sasa ningeweza nikataja wengi, sina sababu yoyote ya kuendelea kutaja. Wenye nywele si akili zipo, sio? Basi ni juu yako, endelea kutambua na hata kuchambua na hata kuwatambua hawa watu mbalimbali, na hata wewe mwenyewe uache kujitathmini sasa hivi unaposema kwamba unatoka hapa, ujue wa huo wajibu ambao upo nyuma yako kwa ajili ya seminari hii na hata kwa ajili ya kanisa kijumla. Ndugu zangu, kitu kingine ambacho ametuambia Mtume Petro, anatuambia fanyeni bidii kutunza wito huo ili uwe ni jambo la kudumu katika maisha yenu. Hiyo ni kitu cha msingi alichosema Petro. Mfanye bidii ili huo wito wenu uwe ni jambo la kudumu. Maana yake nini? Usipofanya bidii hii, huu wito ambao upo ndani mwako malizieni hapa, hautafanya nini? Hautadumu. Hautadumu. Fanya bidii. Na bidii hiyo naomba uifanye katika mambo mawili. Jambo la kwanza, mtangulize Mungu katika yote unayafanya. Popote pale ulipo, chochote unachokifanya, mtangulize Mungu na umuombe Mungu akusaidie katika hilo na akuongoze katika hilo. Hiyo ndio juhudi ya kwanza, sali, mwabudu Mungu. Juhudi ya pili ni ya kawaida. Vijana, someni kwa bidii. Wale wengine sijui wako wapi, wako huko nje. Vijana, someni kwa bidii. Mpo hapa seminarini, msidhanie kwamba ni kwa ajili ya faida ya wazazi wenu. Hivi wazazi wako wanahangaika namna hiyo kukulipia ada, na wengine wamekopa hapa. Samahani sana wazazi ambao wameenda kukopa, wengine wamekopa benki, wengine wamekopa, wameweka kuoni nyumba zao, mashamba yao ili wewe usome. Hivi unafikiri wanafanya kwa faida yao? Wanafanya kwa faida yako wewe kijana. Sasa wewe kama wazazi wanaingia mpaka kwenye madeni, wanafanya kazi ngumu na hata kazi za hatari. Wengine samahani kidogo, wengine tunajua, mimi nakaa kwenye jamii, wengine wanauza pombe haramu ili upate ada. Sasa kama wanafanya kazi nzito namna hiyo na za hatari, wewe unakuja hapa unacheza doridori. Unacheza doridori hapa. Someni vijana, tumieni muda wenu vizuri, fuata utaratibu wa shule na kusoma. Ndugu zangu, kupata elimu, msidhani kwamba ni kusoma vitabu tu. Hapana, msidhani kwamba ni kusoma vitabu tu. Kazi za nje, kazi za bustanini, za mashambani, za zizini, mliko hapa. Ndio maana unajua maana seminari ni nini? Seminari maana yake ni kitalu, kitalu ambacho kila kitu kipo. Kulima kupo, kusoma kupo, kufuga kupo, usafi upo, kila kitu kipo. Inatakiwa tu umwagilie ili mambo yaende vizuri. Bila bidii vijana hamtasoma, hamtakwenda mbali. Kwa hivyo naomba sana sana mfanye bidii katika kusali, mfanye bidii katika kusoma. Na hakika mkifanya hivyo, Mungu atabariki yote, atabariki nia zenu, na hakika mtakuwa baraka na Mbalimbali. Wa kwanza talanta ngapi? Wa pili? Mwingine? Very good. Hivi kati ya hawa nani aliyepata nyingi? Narudia swali. Mmoja tano, mmoja mbili, mmoja moja. Nani aliyepata nyingi? Very good. Baba Rita amesikia? Wazazi mmesikia? Labda niulize hivi wazazi, kati ya wale nani alipata nyingi? Nijibuni. Nani alipata nyingi? 5, sio? Na nyinyi mmekubali? Mnakubali mkubali? Mmekubali. Safi kabisa. Kwa hivyo yule aliyepata 5 amepata nyingi kuliko. Nitoe majibu ya mtihani wenu. Wote mmefeli. Wote mmefeli. Kama mtihani umepata moja, moja ya 100. Yaani mwalimu amekuhurumia tu kwa sababu umetumia muda mwingi na kufikiri na kutumia ile, basi anakupa hiyo moja ikusaidie. Ndugu zangu, kama umesikia vizuri, alisema wote walipata talanta mbalimbali, lakini kuna ka sentences pale nasema kwamba kila mmoja kadiri ya uwezo wake. Kila mmoja kadiri ya uwezo wake. Hivi vijana, ninyi mmekunywa chai siku ya leo? Nauliza, mmekunywa chai? Maandazi, mkate? Mkate. Haya, sasa nauliza swali. Hivi aliyekula slice moja akasema natosha, hapo nasemaje? Si ameshiba? Si amekula slice moja ameshiba, sio? Na kuna mwingine ukimpa hiyo moja ni kama unamtania. Mwingine amekula 5 alafu akasema amefanya nini? Na yule mwingine akala 2 alafu akasema nini? Huyu wa 2 ungempa moja angesemaje? Na yule wa 5 angepewa 2 angesemaje? Lakini yule wa moja aliyekula amesemaje? Kati ya hao nani ambao hajashiba? Wote wameshiba, sio? Kwa hivyo hata ule mfano wa talanta 5, wote kila mmoja alishiba kadiri ya uwezo wake. Kwa hivyo hakuna mwenye kubwa, hakuna mwenye ndogo, wote kadiri ya uwezo wao. Ndugu zangu, hata ni vijana, kila mmoja wetu hapo ana kipaji chake. Ana kipaji chake. Na ndio maana nikija kwenye darasa lenu hapa, nikienda kwa Baba Rekta au kwa mwanataaluma kule, ataniambia kwamba huyu amekuwa wa kwanza na huyu amekuwa wa mwisho. Kweli si kweli? Lakini wote leo simesema mnamaliza form 4. Kweli si kweli? Basi kama ni hivi, basi sema yule wa mwisho hamalizi. Ningesemaje hapo? Ningesemaje hapo? Tumia kipaji chako vizuri. Tumia talanta zako vizuri. Kijana, tunza talanta yako, kuza talanta yako. Usikubali kubweteka na kusema kwamba imetosha. Ukipata maksi 50 usiseme kwamba zinatosha. Fanya bidii zaidi. Ukipata 45 fanya bidii zaidi. Ukipata 70 fanya bidii zaidi. Ukipata 99 fanya bidii zaidi ufike 100. Kwa hivyo kila unachofanya katika maisha yako, pania ya juu. Hiyo ndio bidii, vijana. Kwa hivyo kinachotakiwa sasa, tambua talanta yako kijana na uikuze katika maisha yako yote. Na ninyi wazazi, naomba muwasaidie hawa vijana katika hali. Vijana hawa akisema kwamba anataka kuwa padre, usishike mguu. Maana kuna wazazi wengine wanashika mguu, wanasema padre, kazi gani ya upadre siku hizi? Si ukawe engineer, si ukawe daktari. Mwache, ni talanta iliyopo ndani mwake. Kwa wazazi, naomba sana sana muwaombee hawa vijana. Kazi yenu kubwa ni kuwaongoza na Hawa vijana. Hiyo la kwanza. La pili, waleeni vijana. Hawa watoto jamani hawajakuwa. Kweli si kweli wazazi? Hawajakuwa. Msichoke kuwaelekeza, msichoke kuwaonya, msichoke kuwarekebisha, msiseme kwamba wamekuwa wakubwa, hamna chochote hapa. Ni ndevu tu. Ndevu tu. Bado anahitaji malezi wenu, bado anahitaji ushauri wenu, bado anahitaji kukanywa. Kama kuna kitu ambacho anachofanya hakiendani na maisha na ulimwengu wa sasa, hakiendani na jamii, muonye. Nanyi vijana, ukionya malizia, ukionywa, ukionywa. Kwa hivyo sidhani kama kuna mzazi, sidhani kama kuna mwalimu, sidhani kuna mtu yeyote pale ambaye anaweza akawa anawatakieni mabaya ninyi vijana. Kila mmoja anawatakieni mema. Kwa hivyo kuna wajibu wa pekee nitakuja kuzungumza hapa, sio mahali pake, kuhusu masuala mazima ya uwajibikaji wako wewe kama mzazi kwa ajili ya watoto, uwajibikaji wako wewe mzazi kwa ajili ya seminari yetu. Usione, Waswahili wanasema ukiona vyaelea, usione seminari inapendeza namna hii ukasema kwamba ai inakwenda vizuri, au usione vijana wanapendeza namna au anapata elimu asema inakwenda vizuri. Una wajibu pale, una wajibu pale. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba nimalizie hapa. Lengo letu siku ya leo ni kuwaombeeni nyinyi vijana, kuwaombea mbele ya Mungu. Mungu awabariki ili kile alichopanda ndani mwenu muweze kukitambua, muweze kukitunza na muweze kukishika katika maisha yenu. Ile talanta ambayo Mungu amewapa muweze kuikuza, na ule wito ambayo Mungu ameupanda ndani mwenu uweze kutambua na uweze kuwa mwaminifu katika wito huo. Mungu awabariki sana, Mungu aongoze katika yote. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, na sasa tusimame tuendelee kupeleka maombi yetu mbele.
Wakaribishe wa maombi waweze kusogea.
Ndugu zangu wapendwa, tuko hapa kwa lengo la kumshukuru.